Chapu tu bila
Nitakupeleka kaburi.
Amara,
Wachana na mimi Emmanuel.
acha pachapu apate adabu.
Mimi nitakupeleka kaburi.
Wachana na mimi.
Unaweza fanyaje binadamu mwenzako
Tulia, tulia.
Emmanuel, wachana na mimi.
hivyo?
Ndugu
Amara, Amara,
Unaweza fanyaje binadamu
yangu hawezi chapwa na ninanyamaza.
Tulia.
mwenzako hivyo?
Emmanuel, achana na mimi.
Amara,
Tulia, tulia.
Ulikuwa unasikia vizuri?
Amara.
Una akili? Wewe ni mwanaume na una akili.
Usikue hivyo, usikue hivyo, usikue hivyo.
Mbona una akili? Kuwa na akili mwanaume,
Na wewe
Tutengeneze maneno,
kuwa na akili.
umesimama hapo unaangalia
Kuwa na tengeneza mali yako.
tutengeneze maneno,
Mbona huwezi jihasolia? Wewe unajua kutengeneza mali?
tutengeneze maneno. Achana maneno.
Emmanuel, unakumbuka stori za huyu jamaa Sam?
Yes. Nakumbuka Sam, Sam najua hivi tu nakumbuka story zake.
Si unamjua? Nilikwambia nini kitambo?
Sam ni yule tu hizo maneno zenye ameingia zenye hata mimi sielewi, yani ameingia na akona maneno zingine za ajabu ajabu, ieleweke hata vizuri, unaona?
Na ya kwanza kabla niende kwa Sam, nilikuambia huu mtu mchunguze vizuri, maanake hata mi simuelewi. Akikuja kwetu, kwanza mamangu alimwangalia sana, akaniuliza, "Amara, uko ready kukaa na huyu mtu?" Nikamwambia, "Mam, yeah, I'm ready." Kwa sababu gani? Nimemwangalia lakini sioni kama ako na makosa. Watu huishi lakini makosa hutokea kwa nini? Kwa manyumba. Lakini hii sahi Emmanuel naona ni kama imezidi.
But unajua by that time Sam alikuwa tu a gentleman, alikuwa tu boy mpoa. Unaona kitu kama hiyo.
Alikuwa boy mpoa. Hiyo ni hiyo wakati tulikutana, na unajua kila kitu tulikuwa wageni.
Yeah. Yes.
Nilikuwa mgeni kwa sura yake, yeye alikuwa mgeni kwa sura yangu, of which huwezi soma mtu hivyo haraka. Lakini sahii what happened? Unaona matokeo, angalia mikono.
But si wewe ndio nafaa nikuulize juu mimi Sam hakuwa hivi. Sam alikuwa gentleman, unaelewa?
Kwa hivyo Amara, akili zako zimerudi kabisa, unakumbuka kila
Alikuwa
Na nakumbuka kila kitu.
kitu.
Sam, hebu toa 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 toa, kaa chini chini, sit down.
Amara, usisikie watu, usisikie watu, usisikie watu. Amara, please, please, wewe ni bibi yangu, please, wewe ni bibi yangu. Usisikie watu.
Hakuna mtu kama watu.
Please.
Nimekuwa hapa for 6 months.
Hao watu wanaharibu tu.
Lynn, nimekaa hapa for 6 months. What have you done so far? Nimekaa hapa sikuli, sahii ona vile nimekonda, yani hata si sahii hata mamangu akiniangalia
Hapana, hapana Amara, usifanye hivyo. Hao
Amara,
sikai yule Amara.
watu
Unaona?
hapana, hapana.
wanasikia tu watu.
Sikai yule Amara.
Ndugu yangu ana shida, sikiza.
Wanasikia tu watu tu.
Sema ukweli lini?
Emmanuel, hata si unaona, hebu uliza Lynn.
Ndugu yangu ana shida, sikiza. Nilikuwa nje, nimerudi jana, unasikia?
Hao watu usiwasikize. Mimi
Kurudi
Wakati
ndo bwana yako.
jana sio shida.
nilifika, ndio hiyo ndo nakuelezea.
Mimi ndo bwana yako Amara.
Unaona?
Wakati nilirudi, nikauliza ndugu yangu nini nilifanya Amara, ile ajali alikuwa
Amara, usifanye hivyo.
Unajua Sam ni kama ameingia
amepata ati
Usifanye hivyo.
kwa unaona hizi, hebu kwanza toa mkono wako karibu na mimi. Hizi vitu utafanya hata sitaki kuchimbwa sahii, sitaki kuchimbwa.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo Amara. Usifanye hivyo Amara. Hao watu wamekuja kuharibu.
Mamangu hata hajaona mjukuu wangu, mamangu hajaona mjukuu wangu, hajaona.
Wamekuja kuharibu. Wamekuja kuharibu maneno hapa.
Anashinda nauliza Amara nini mbaya, Amara nini mbaya.
Amara, Amara sikiza.
Emmanuel, unaona huyu mtu mimi simtaki na hata simpendi.
Sikiza. Sikiza, acha nikwambie kitu moja.
Hizi ni
Acha
Ah, usifanye hivyo Amara.
nini?
Amara
Huyu
nikwambie kitu
nimekuwa
ni mtu wa
moja.
na
Illuminati, anataka
Sikiza, sikiza.
hapana Amara, hapana Amara.
kutumaliza. Unataka
Acha nikwambie kitu moja.
Emmanuel, Emmanuel.
kutumaliza na familia yangu. Hii ndio ilikuwa plani yako, una convince Emmanuel.
Hapana, si
Emmanuel anakujadi kwetu.
Mimi haiwezi kuniconvince lakini acha nikwambie kitu moja.
Mimi nilikataa. Mimi nilikataa, unaona?
hapana, hapana Amara. Wewe ni bibi yangu. Achana na hao watu.
Nilikataa first time. Hadi Emmanuel akakuja akabeg,
Achana. Hao watu
Wakati Lin,
akaongea na mamangu
wanaharibu
acha nikwambie kitu moja Amara.
na sister yangu ndo nikubali.
Sikiza, sikiza.
maisha yetu hawa.
Sikiza.
Hakuna maisha, maisha gani?
Sikiza.
Maisha unaweka bibi yako 6 months paralyzed.
Mimi ni bwana wako.
Umpatii chakula, unakuja na wanawake kwa nyumba.
Wanawake hakuna,
Jesus.
Sistako anakuja na bwanake anakaa kwetu.
wanawake
Sistako si ni mkubwa wako, anakujaje kukaa kwetu na bwana? Ona bwanake vile ni mtoto mdogo.
Seti bwanake nikumbuka
hapana Amara, hapana Amara.
Aliacha
huyu amekuja hadi na
Hizi
Emmanuel.
mimba. Hii mimba ametoa wapi?
Hii ni mimba ya Emmanuel. Emmanuel si alikuwa bwanake 6 years back.
Amara, usijaribu kuingilia maisha yangu tafadhali.
Leave 6 years back.
Usijaribu kuingilia kwa maisha yangu.
Kumbuka.
Sam, wewe pia usikue juu,
Nilikupenda sana.
Emmanuel aliwafanyia
unakuwa juu kwa nini?
Emmanuel, achana na mimi.
nini?
Amara,
Ukweli
Hiyo boma inakaa
Achana na mimi.
unakuwa juu.
ya jina nani? Emmanuel.
Unakuwa
Nilikupenda sana,
Unaona?
sikiza.
unasikia? Maisha yangu usiingililie tafadhali.
Hata mimi nilikupenda, hata mimi
Amara,
Unasikia?
nilikupenda vibaya sana, lakini wewe
Wakati ulipata ajali iliniuma.
Shida yako wewe unakuanga juu, wewe huwezi hata wewe.
Ukipata ajali iliniuma, unasikia?
sikupata ajali. Hiyo ni plani
Unasikia?
wewe Amara,
yako na ndugu yako, mnajua vile
Plan gani?
hapana
Plan
nilijipata hapa.
Amara.
gani? Mimi sijakuwa
Wewe
Nimekaa hapa miezi 6
Kenya.
usisikia watu.
hadi
Sijakuwa Kenya.
So,
Hajakuwa Kenya, hajakuwa Kenya.
mnajua.
Sasa wewe
sikiza, sikizeni.
Anaweza kosa kukua Kenya lakini anajua kitu inaendelea.
ni
Huko alienda aje?
Hapana, mimi kurudi nimepata umekaa kwa hapo kwa kiti
Angie. Saa hii
Alienda aje?
ulipata ajali miezi 6, unasikia?
Huko alienda aje na nyinyi kwenyu hata hamna pesa?
Amara,
Si ni nguvu
Unasikia?
achana maneno mingi Amara.
za Emmanuel?
Amara, achana maneno mingi.
Bwanake ndo alifanya akaenda huko.
Wewe ni bibi yangu, tuongee maneno.
Mimi ni bibi yako sasa hivi unajua mimi ni bibi yako. After nilisharudi fahamu yangu niko sawa, hakuna ajali.
Na kitu cha kushangaza Amara,
Unaona mali imevunjika? Unaona sura yangu kuna mali imeharibika, mkono imevunjika.
Amara, watu wameharibu maneno hapa. Amara, wewe ni
Hakuna
Amara,
bibi yangu.
mimi ni Amara.
naomba nikuongeleshe Amara. Kitu cha ajabu, umesema umekuwa ukipata mimba zikitoka.
Uko na mchezo.
Unajua nani amekuwa akisababisha?
Zimetoka. Sasa ni mimba kama 7 zimetoka.
Huyu ndiye amekuwa akisababisha.
Sasa hata nitazaa tena. Ulikuwa unataka nibaki tasa?
juu hata mimi nilimuuliza
Hapana Amara,
Nyamaza,
sikiza
hiyo
nyamaza, hii mdomo
Sam,
maneno ni hawa.
funga, funga, funga kijana,
Samson, Sam, sikiza, sikiza,
Amara, hiyo maneno
funga.
sikiza Sam.
ni hawa watu.
Funga na hii nyumba si yako.
Unaona Amara, sikiza Sam, Amara amewahi kuja hadi kwa kanisa.
Nyamaza.
Nikamwambia this time round my friend utapata mtoto mzuri.
Nimeshinda nikifast. Emmanuel unakumbuka?
Unaona, nilimwambia hii mimba yake apate mtoto mzuri.
Nimeshinda nikifast.
Unaona? Lakini finally unaona tu mimba ya yani hiyo nini yake inaenda tu haiendi poa.
Ndio maana vile Lina alirudi, nikiambia Lin twende kanisani, Lina anakataa.
Mpaka mimi nikasema hii sasa ni shetani gani hii inaingilia mimi mtoto yenyewe.
Mimi sijui kenye ilifanyika.
Unaona?
Huyu Emmanuel, Sam anajua hii maneno vizuri sana.
Sasa
Mbona kila wakati nikimwambia twende kanisa anakataa.
sijui Amara.
Twende kanisa anakataa.
Amara usikuwe hivyo.
Hadi nafika mahali sasa naanza kupoteza ile fahamu ya kwenda kanisa. Ikifika Sunday asubuhi naamka tu vizuri, napanga vitu zangu naenda kanisa.
Achana hao watu wanakuja na maneno yao.
Nasikia nimechoka.
Achana watu waende.
Nasikia nimechoka, mara napata simu unnecessary, sijui natakikana wapi, nikienda huko
Sisi tunaishi na wewe pamoja.
So Amara, unaona bila huyu daktari, bila daktari nimekuja naye hapa, haungekuwa sasa hivi
hakuna kitu inafanyika. Sam,
Amara pole.
unaongea hivyo, unaona?
si unaona?
Ni daktari ndiye amekusaidia.
Juu ya nani? Juu ya huyu. Unaona hizi vitu umeweka hapa, hizi
Amara usikuwe hivyo, pole
Unajua
ni nini?
pole Amara.
wewe ndio umeleta vurugu hapa.
Si vurugu
Amara
Ulikuwa unavaa hizi vitu.
nimeleta.
Ni wewe umeleta
Mimi
achana hizo.
Hizi pete ni za kazi gani?
vurugu hapa, unasikia?
Mimi hata sitaki uniguze. Hizi ni pete gani?
Wewe ndio umeleta vurugu hapa.
hakuna vurugu nimeleta hapa.
Hizi ni pete za kazi gani?
Ha? Agongwe tu juu huyu ni mjinga.
Hakuna ujinga.
Emmanuel,
Hii nywele, huyu mtu alikuwa ananyoa vizuri. Ona vile nywele inakaa. Hii kama si nywele ya usherati ni nywele gani?
Amara, wewe ni bibi yangu.
Ona mdomo. Huyu hata nikaa anavuta bangi siku hizi.
Sikiza. Baba yako
Acha kunishika, acha kunishika.
Anatumia drugs, anaenda huko kwa watu wa Illuminati, watu
Wanishikia nini?
sutulie.
Wacha kunishika na
waeleweki.
Amara usikuwe hivyo.
Ona mikono.
uhusiana na mimi.
Hao watu wanaharibu maneno yetu.
Hakuna maneno gani? Maneno ya tangu lini?
Si wewe ni bibi yangu Amara.
Mimi si bibi yako. Ungejua mimi ni bibi yako ungenitake care as from the first day you received me from my mother. Unaona?
Emmanuel na hao watu wanao
Mamangu alituunganisha vizuri roho safi after Emmanuel kuongea
Hapana, Emmanuel imetokea wapi? Si wewe unajua kitu ulifanya wewe unajua.
sijafanya kitu yote.
na yeye. Lakini wewe nini umefanya? Hii mtaa mzima kule nyumbani kila mtu
Unajua umekuja kugonganisha ndugu yangu na bibi yake.
Usikize.
anajua. Unaona kule nyumbani kila mtu anajua hiyo boma yenu
Hapana, Amara,
Wewe ni bibi yangu Amara.
imejengwa na nyumba ya
Wewe ni bibi yangu,
usijaribu kuchapa ndugu yangu.
Emmanuel.
wewe ni bibi yangu Amara.
Nyinyi mlikuwa wafukara.
Usijaribu kuchapa ndugu yangu tafadhali.
Uni brother, uni brother, uni brother, hii ni show off.
Hapana, usijaribu kuchapa ndugu yangu tafadhali. Wewe alikuwa bwana, huyu ni bwanako.
Mimi sina bwana.
Huyu ni bwanako, hata
Mimi sina
Amara,
mamako mwenyewe anajua
bwana.
mimi ni bwana yako.
uko kwa bwana yako.
Mimi sina bwana. Hata mamangu sahii akisikia vitu zinaendelea, anaweza kuja hapa na hata sijui atafika aje.
Unasikia? Ni wewe umeleta hapa vurugu, bado umerudi.
Amara, sikiza, usikize.
Emmanuel hajaleta hapa vurugu. Hata naona ni kama Emmanuel ameniokoa maisha, ningekaa hapa milele.
Usikize. Mimi nimekuja kusaidia.
Ningekufia
Mimi nimekuja
Umekuja kusaidia nini?
hata hapa bila familia yangu kujua.
na vita inapiga hapa, one day wewe utajua.
Unaona?
Sasa hata wewe huwezi elewa.
Umekuja kusaidia nini?
Si ati kusaidia, hata ni Mungu amemleta.
Sikiza tu, sikiza tu Lynn, sikiza.
Amara wewe ni bibi.
Huyu umrudishe nyumbani. Na ile nyumba umewajengea, umesha umeenda umebomoa. Bomoa.
Amara ni bibi yangu.
Warudi waanze scratch.
Amrudisha nyumbani kwa nini? Mbona arudisha ndugu yangu nyumbani?
Waanze scratch. Usi alikuwa mkulima. Hata shamba ana ni ile yenye aligawiwa na bado alileta mchezo akachukua.
Imagine unaongelea bwanako hivyo.
Angie B,
Si unaona? Mimi sina
Wewe Emmanuel, ndio umeleta hii
nilikwambia sikiza.
bwana
shida yote hapa.
Sikiza.
jitegemea. Huyu hawezi jitegemea, hata familia hawezi lisha.
Nilikwambia wakati huyu
Amara alikuwa mwanamke mzuri sana.
atafungwa, huyu
Unasikia?
Mimi nilikuwa mzuri lakini huyu brother yako ameharibu kila kitu.
atasema ukweli. Unaona?
Ameharibu maisha ya Emmanuel.
Amara wewe ni bwana wako.
Hii ndio ukweli nilikuwa nataka niseme na tayari Amara anaongea.
Emmanuel amerudi from zero. Unajifanya Emmanuel alienda kanyamaza miaka 3 na alikuwa anakutumia pesa.
Ukweli wewe na unasema ukweli, unasema ukweli gani Emmanuel? Emmanuel toka hapa.
Si Emmanuel alikuwa anakutumia pesa mkanunua plot mjenge.
Tutulie kwanza. Lynn, tulia. Wewe uko na hasira mingi sana na kitu tunatengeneza hapa ni kitu ya ukweli.
Amara wewe ni bibi yangu.
Eh?
Mmefanya nini wewe na ndugu yako?
Usisikie watu, hao watu
Mlikuja mkaungana, mmeishi nyumba moja, mkanieka paralyze. No, Emmanuel asikuje kufanya, asikuje kujua vitu waga mnafanya.
Amara usisikie.
Sahii
Amara usisikie watu.
Exactly.
kila kitu imewekwa
Exactly.
Usisikie watu.
Umesikia?
mwangazani. Sahii kila kitu imewekwa mwangazani.
Usisikie Emmanuel sahi.
Giza imetoroka. Sahii ni mwangaza, tuko kwa mwangaza.
Amara hizi vitu usisikie hawa. Wewe ni bibi yangu.
Amara, hebu
Kina nani?
Mimi ni bwana wako.
Bwana nani?
muulize wakati Lynn alikuwa anatoka ng'ambo, alikuja na nani? Na mimi ndio bwana wa Lynn.
Lynn, ulikuja na nani kama sio mtoto mdogo naona hapo?
Amara.
Unaniuliza kama nani?
Sinafaa kuuliza Lynn.
Nakuuliza kama sister in law.
Hivyo ndio unafaa uulize nini?
Wewe si unyamaze, shida yako ni nini?
Si mimi ni sister in law. Na mimi huyo jamaa simjui.
Shida yako ni nini?
Huyu ni mtu hata
Maisha yangu usingililie
Tutulie.
simjui. Huyo hata anakaa ananifuata mara nne.
tafadhali. Shughulika na yako na ya bwana yako, yangu usingilie
Mimi
Amara wewe ni bibi yangu.
tafadhali.
sina maanake nyinyi wawili mnakaa magaidi.
Amara mimi ni bibi.
Unasikia? Ni sawa hata kama sisi ni magaidi, lakini maisha yangu usingililie.
Nyinyi mnakaa magaidi. Huyu ni wa Illuminati, wewe unakaa gaidi.
Usingilie maisha yangu tafadhali.
Anyway, Angie, mimi na believe
Unachukua pesa za Emmanuel, mnaenda kufanyia mauchawi,
Amara wewe ni bibi yangu.
vile huyu
mnawekwa hapa
Usisikie.
amesimama anazongea hivi, hivyo ndio pia Lynn atakuwa apate ufahamu, ajue ukweli, maneno ukweli iko.
6 months. Unaona huyu vile anakaa?
Ufahamu gani unaongelelea na wewe?
Sahi wewe utajibu tu vitu
Unaona hata
Amara wewe ni bibi yangu.
kama wewe vile
Lynn.
Ufahamu gani unaongelelea?
Amara wewe ni bibi yangu.
Hebu angalia Lynn, unaona hata condition ya Lynn. Huyu hata ni mtu anajua kitu.
hakuna, Kwanza
Ajui. Naona huyu,
Amara wewe ni bibi yangu.
anakata mwenye hana akili vile anaongea,
ona mtu anajiita ndugu yake.
Amara wewe ni bibi yangu.
We nyamaza, nyamaza,
anaongea aje?
Amara wewe ni
nyamaza,
Hapa Amara,
bibi yangu. Wewe ni
nyamaza.
acha kuchapa ndugu yangu.
bibi yangu.
Acha kuchapa ndugu yangu.
Wewe pia kaa chini, kaa chini.
Acha kuchapa ndugu yangu tafadhali.
Ndugu yako nini?
Amara wewe ni
Si umesema ni
Usichape
bibi yangu.
bwanangu? Si umesema ni bwanangu?
ndugu yangu. Acha kumchapa.
Na kama ni bwanangu vitu zetu naingililia aje?
Emmanuel, mtatoka na Amara.
Hakuna mali tunaenda.
Mtatoka na Amara.
Hii nyumba ni yetu.
Hakuna mali tunaenda.
Wewe ndio ulimleta, si
Kaa chini.
Unatoka unaenda wapi?
ndio?
Amara.
Mtatoka na yeye.
Lynn, kaa chini, kaa chini.
Si nyumba ni yetu na mimi
Mlikuja na yeye, mtatoka
Wewe ni bibi yangu.
Kaa chini.
na yeye.
natengeneza.
Amara wewe ni bibi yangu.
Unasikia?
Mimi
Huyu ni ndugu
Mimi hata
natengeneza.
yangu.
usinishike,
Basi.
Amara
Hakuna vile unaweza kuja
usinishike.
wewe ni bibi
Unataka
hapa hivi
yangu.
kunipaka uchawi?
uanze kuleta mavita kwetu
Sikupaki
Unanipaka
Mimi
alafu
Amara,
uchawi? Mimi usinipake uchawi.
natengeneza, ha? Mimi natengeneza.
achana maneno ya watu.
Mimi ni
Wao wamekuja
Sasa shida yangu
wewe
kuharibu.
mimi natoka wapi?
nyamaza, nyamaza.
Wamekuja kuharibu Amara.
hakuna kuharibu.
Si utulie.
Wewe unajua nini?
Wewe ni bibi yangu
Mambo ya watu wawili usiingilie
Ni sawa, tulia,
Amara.
Unajua nini?
tafadhali.
tulia, tulia mama.
Usisikie hao watu.
Unasikia? Mambo ya watu wawili usiingilie
Ungejua mimi ni bibi yako,
Tulia mama, tulia, si
tafadhali.
ungejua hii ni nyumba ya
Ni
utulie mama.
Emmanuel, unge
wewe umeleta hii shida yote.
Amara ni bibi yangu. Nyamaza tu.
Lini wewe ni sister in law aina gani?
Nyamaza tu tuongee.
Mimi nilikupenda, hata wewe mwenyewe unajua nakupenda.
Hauna kwako?
Nyamaza tu tuongee Amara.
Hauna kwako?
Nimekuja kwa ndugu yangu.
Okay, Amara,
Hauna kwako? Na si ulioleka kwa
Nimekuja kwa ndugu yangu.
still.
Emmanuel na mko na watoto na naona uko na
Unaona mimi
Watoto?
mimba.
bado napenda Lynn.
Watoto?
Hata kama anifanyia hizi madhara zote.
Si mko na watoto na Emmanuel?
Amara. Amara.
Emmanuel mimi sikuzaa na yeye.
Amara.
Ulizaa naye watoto wawili, watoto
Hata yeye mwenyewe anajua sikuzaa na
So
wawili.
yeye.
anakana hadi
Amara, Amara,
Si uko na watoto wawili?
watoto wake, anakana.
wewe tulia tuongee Amara.
Sinajua hadi watoto, sinajua watoto.
Sina mtoto yote na Emmanuel. Sina.
Sinajua watoto hata wao wanakuja hapa.
Angie, hivi ndio wanawake wanakuanga.
Kwa hivyo Lynn, unasema una watoto na Emmanuel.
Yaani anakana hadi
Mimi sina watoto na Emmanuel.
Lina ako na watoto wawili, wawili.
Daktari, naomba utusaidie hapa.
Msichana wangu Angie B, kama uonavyo, huyu alikuwa amezaa watoto wawili na huyu jamaa, lakini kuna venye wameanza kukua confused juu vitu zenye zilikuwa zimewekwa chumbani na brother yake venye nimezitoa zimeweza kuwafanya wakue wako confused, hawajifahamu vilivyo.
Anakana.
Lakini kwa hivyo
Huyu ako kwa dini ya mashetani, huyu ako kwa dini ya
Lakini ako na wasichana wawili na huyu
Usisikie watu Amara.
mashetani. Kitambo alikuwa mtu kijana mzuri, tunaenda kanisa.
Angie, unakumbuka first tukiingia hapa, daktari, acha nikwambie kitu moja.
All of a sudden sijui nini ka happen.
Sikiza. First tukiingia hapa nilikwambia Angie, hii vita sitaweza. Lakini saa yenye huyo msichana atakuwa apate ufahamu, atanisaidia juu ako na ukweli na anajua everything mbali huyu jamaa nimetoa.
Ni kweli. Umemtoa. Ni ukweli kwa sababu yeye ndiye amesema.
Kwa saa zile ningeongea ukweli, ningekaa kama mwenye anapiga debe, unaona?
Walikuwa kwa maisha ya chini. Mimi na Emmanuel ni watu hatuwezi fichana.
Yeah.
Tunakanika tumezaliwa
Usisikize hao watu Amara.
So
Amara wewe ni bibi
pamoja, lakini
nashindwa mpaka mwenye
yangu.
tumetoka chini
Amara,
nimezaa nayo
pamoja.
wewe ni bibi
anani
Wacha
yangu.
Mimi si bibi
kuniguza.
susikize
Wacha
yako, usiseme
Lynn.
kuniguza.
mimi ni bibi yako.
Wacha kuniguza.
Unasikia? Usiseme mimi ni bibi yako.
Amara, mimi wewe ni bibi yangu.
Mimi ni bibi yako. Mimi si bibi yako.
Amara, hapana, hapana Amara.
Hapana Amara, wacha
Mimi si bibi yako.
Hapana Amara.
vita, wacha vita, wacha vita, wacha vita.
Hakuna vita hapa. Mimi mbona unaniita mimi bibi yake?
Amara,
Na si wewe ni bibi yake.
Usijaribu kuniita bibi yako wewe. Mimi hujanioa.
Wewe si ni bibi yake. Wewe ni bibi yake.
Bibi yake ni mtu ako paralyzed. Mimi siko paralyzed.
Aya, unafanya nini kwake?
Bibi yake alipata ajali.
Aya, unafanya nini kwake?
Unaona?
Sam.
Mimi sikupata ajali.
Unafanya nini kwake?
Alisema bibi yake alipata ajali.
Emmanuel nyamaza.
Sikiza.
Emmanuel nyamaza. Nyamaza tafadhali.
Huyu ako na mchezo.
Sam, usifanyie mtu vibaya kama unafikiri yako
Huyu ako na mchezo.
Amara,
haiwezi fika.
Ulidhani
wewe ni
Unaelewa Sam?
hautapatikana.
Mimi mwenyewe unaonekana mbele ya watu mpaka unaniambia mimi unijui, na hata mahali umekaa ni mimi ndio nimewapea na bibi yako.
Ulijua hautapatikana. Umepatikana. Hey. Na tu usipocheza
Amara.
Hii nyumba hata bibi yako mwenyewe anasema nyumba ilikuwa ni yangu, nimewachia huyu na mpaka nimempea huyu msichana.
ni kaburi na kupeleka wewe, ni kaburi. Wewe unaweza sikia aje?
Huyu msichana ni wa wetu lini? Mbona usinielewe?
Na mimi najua kila kitu.
Kuelewa na nini?
Emmanuel hajawahi nificha,
Mbona usinielewe?
Kuelewa kuhusu nini?
hajawahi.
Na mimi ndio nimefanya huyu msichana kuje hapa akae na huyu.
Sasa nikuulize, ndio hiyo unasema ati mara oh nyumba ni yako, mara sijui mali ulipea ndugu yangu.
Huyu ndugu yako ni mtu haeleweki.
Ulileta huyu kumfurahishia hizo vitu ama?
Huyu ni mtu haeleweki.
Hapana, mimi nataka huyu ndoa yake iende sambamba.
Mimi hata nilikuwa kama msaidizi, guardian angel.
Yeye pia akuwe na familia yake kama mimi na wewe.
Lakini ameshindwa. Wewe
Mimi na
Lakini wewe
umeshindwa.
wewe wapi? Yangu na wewe yangu inaingiliana wapi?
Huyu alikalishwa, wewe uliachiwa kila kitu ya huyu
for sure unakana hadi watoto kweli.
Wacha kuniguza, inaingiliana wapi kati yangu na
ilo. Sasa unajifanya, unaona vile
Sikize.
wewe?
umekaa? Unaona vile umekaa? Boss. We ni boss. Yaani hapa ni kwako, we umekaa tu. Kila kitu inafanyika. Una watch.
Angie, ndio maana nilikuwa nakwambia daktari, najua mimi nimeamini daktari atatusaidia.
Unaona una stress, uongei. Tuongee. Huyu ako na shida mingi sana.
Amefanya huyu msichana saa hii anaweza anaongea. Mimi hata ningeshindwa akirudi huko kwao, mimi ningesema aje, na mimi ndio nilifanya hiyo connection yote.
Mimi hata sijajua nimekaa hivi kwa muda inatoshana aje. Lakini mtu anakaa hivi ndo
Apatane na huyu jamaa, apatane.
Hapana,
Pole
amenifanya hivi.
acha kuchapa
Amara.
Huyu amenifanya hivi.
ndugu yangu. Wacha kuchapa ndugu yangu Amara. Wacha kuchapa ndugu yangu.
Ndugu yako ni nani? Nyinyi mtarudi huko mashambani.
Samson ni ndugu yangu.
Acha tu discipline vizuri, acha tu discipline.
Mtarudi huko mashambani.
Hiyo mashambani ndio ulimpendea.
Huko
Acha tu
Unasikia?
huyu atarudi mashambani.
discipline.
Hiyo mashambani ndio ulimpendea.
Unasikia?
Hapana, hapana.
Unasikia? Nampendea
Hapana.
Wewe toka, wewe
wapi? Nampendea wapi?
Amara.
Wewe nini nakusumbua?
Wewe Emmanuel alishajenga kwake unakaa
wewe kama pole, kama pole.
Achana na mimi.
vizuri.
Emmanuel,
Kama pole.
Alafu unajifanya hapa,
achana na mimi.
Kama pole, kama pole.
si ndio?
Achana na mimi.
Unajifanya vile wewe ni mzuri.
Tulia, tulia.
Emmanuel, achana na
Tulia.
Unajua mimi
mimi.
Tulia.
nitakupeleka kaburi.
Ndugu yangu hawezi chapwa hivyo.
Mimi nitakupeleka kaburi.
Achape tu
Amara,
Wachana na mimi Emmanuel.
ila apate, acha pachapu apate adabu.
Mimi nitakupeleka kaburi.
Wachana na mimi.
Unaweza fanyaje binadamu mwenzako
Tulia, tulia.
Emmanuel, wachana na mimi.
hivyo?
Ndugu yangu
Amara, Amara,
Unaweza fanyaje binadamu
hawezi chapwa na mnanyamaza.
Tulia.
mwenzako hivyo?
Emmanuel, achana na mimi.
Amara,
Tulia, tulia.
Ulikuwa unasikia vizuri?
Tulia, si tulia.
Amara, Amara, usikuwe hivyo.
Au walikuwa wanatoka ulikuwa unawapeleka wapi?
Achana na mimi.
Nyamaza tu tuongee.
Au walikuwa wanatoka ulikuwa unawapeleka wapi?
Wacha
Amara, acha tu tuongee.
Mimba saba zote zimetoka ulikuwa unapeleka
tu na watu waongee. Acha waongee, wanaongea.
Wanaongea mbona wanapigana?
watoto wapi?
Amara, acha tu tuongee.
Ulikuwa unawakula?
Acha tu tuongee.
Wanapigana.
Ulikuwa
Wanaongea.
Achana na mimi.
unatengeneza nao mali na vile umefukarika hivi.
Acha tu tuongee.
Wewe ni mfukara una mbele wala nyuma.
Amara.
Emmanuel amekusaidia lakini umeshindwa kujenga kwako.
Amara, acha tuongee.
Hebu ujenge.
Hapana, Amara,
Hebu ujenge.
Amara,
acha kuchapa ndugu yangu.
Hata nyumba nyingine inaenda kubomolewa, unasikia?
Hapana, hapana. Wacha ibomolewe
Amara, acha
Unasikia nyumba nyingine inaenda kubomolewa wewe?
basi.
Amara.
Wewe ni sister in law lakini huwezi tumia
Emmanuel, achana na mimi.
Sikiza, sikiza.
akili. Unakuja na mtoto mdogo kukaa kwa bwanako.
Emmanuel, achana na mimi.
Hii nyumba umejenga ni ya bwanako.
Tulia, tulia,
Anakujengea
Emmanuel, achana na
tulia, tulia.
nyumba Nairobi na
mimi.
Tulia, tulia, tulia,
bado anakujengea nyumba ushago, lakini
Emmanuel, achana na
tulia, tulia,
huwezi kuwa na
mimi.
tulia, tulia,
shukrani.
Achana na mimi.
tulia. Come on, baby, come on, come on, come on.
Mafukara. Wewe kwenda.
Achana na mimi Emmanuel.
Tulia, tulia, tulia.
Unaongea na nani? Nimeona unaongelesha. Hebu funga mdomo mbwa hii. Funga mdomo. We.
Amara,
Tulia, tulia.
Nyamaza, nyamaza. Nisikue nini? Wewe ni low life. Unasikia? You are a low life.
Na you don't know how to hustle. Hustle for yourself. Jenga nyumba yako, acha kutegemea nyumba ya in-law.
Amara, Amara, mimi mwenyewe sasa sikujua Sam amewekwa vitu kama hizi. Ona hata vitu amewekwa zake hizi zina vitu zinatoka huku na huku na huku na huku.
Huyu ni shetani, hata sijui, hata mimi hata sijui ulijikutaje kwa hii familia.
Na sister yake pia haelewi hadi saa hii bado haelewi.
Tumekuwa tukiongea vizuri, nilikuwa advice hapa tu usiende. Ati yao mimi napenda tu hiyo msichana, acha tu niwajengee haki. Juu ya roho yako ya huruma wanakufanyia madharau lakini huoni.
Lakini ujue mimi sija give up.
Macho yako imefunguka, unaona?
Still bado nampenda tu hata kama
Umeona?
Sasa nikuulize
namfanyia hivyo.
Mapenzi, mapenzi inanga dawa.
Oh, okay.
Emmanuel, niko na swali kwako.
Inanga dawa.
Unajua
Dawa inakwanga madharau na kufukarika. Huyu atafanya ufukare.
mali nimeanza na vita, nimeanza mbali lakini
Biashara zako zote saa hii ziko kwa jina ya huyu. Hii nyumba iko kwa jina ya huyu. Unaona?
nyumba yangu naye nitachukua.
Unakaa ni kama hauna kitu. Mtu mwenye alikuwa na hustle vitu zake, una save pesa zako, una akili.
Nyumba yangu naye nitachukua lakini unajua hii
Wewe ni mwanaume na una akili.
Usikue hivyo,
Mbona una akili?
usikue hivyo.
Kuwa na akili mwanaume, kuwa na
Tutengeneze maneno,
Umesimama hapo unaangalia
akili. Kuwa na tengeneza mali yako.
tutengeneze maneno,
Mbona huwezi jihasolia? Wewe unajua kutengeneza mali.
tutengeneze maneno. Achana maneno.
Una akili. Wewe ni mwanaume na una akili.
Usikue hivyo,
Mbona una akili?
usikue hivyo.
Kuwa na akili mwanaume, kuwa na
Tutengeneze maneno,
umesimama hapo unaangalia.
akili.
tutengeneze maneno,
Kuwa na tengeneza mali yako. Mbona huwezi jihasolia? Wewe unajua kutengeneza mali.
tutengeneze maneno. Achana maneno mingi, Amara.
Umeuza Range Rover mwenzako, umeenda ng'ambo, umerudi na mapete zieleweki, lakini bado unashindwa kutengeneza mali.
Amara, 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 wewe ni bibi yangu.
Tumia akili. Ona dadako.
Achana maneno mingi, achana maneno mingi Amara.
Hebu oneni vile mnafanana.
Achana maneno mingi Amara.
Mnajiona?
Achana maneno mingi Amara.
Mnajiona amechukua mtoto mdogo, mmekuja kukaa kwa in-law,
Wewe ni bibi. Usisikia watu.
mwambie ukweli.
Mwenye analeta shida ni
ako na mimba, watoto wake anaenda
Tafadhali maisha yako usiingilie Amara.
Ah, tulia.
kuwacha huko.
Wewe achana na mimi.
Si
Huyu analeta shida
Achana na mimi.
mwambie ukweli nini
shida hapa.
Nini
bana wewe?
Huyu unajua
bana wewe?
Tulia.
daktari.
Tulia
Amara.
Nani analeta shida?
umwambie ukweli. Sasa usipigie
Huyu mwenye analeta
Daktari
kelele.
daktari.
amenisaidia. Ona kwanza hizi ni nini hapa?
Achana na mimi.
Hizi ni my innerwears.
Amara, achana maneno mingi.
Are these not my innerwears?
Usiguze hizo vitu.
Sio zangu.
Amara,
Amara, achana
Daktari, hizi sio zangu.
usishike hizi vitu.
Amara.
Ama umekuja nazo?
Usiguze hizi vitu zenye
Huyu daktari analeta shida
Si ni zangu. Si ni zangu.
tumeziweka kwa meza.
hapa mingi.
Hizi ni za
Amara, usilete maneno yangu.
Amara, Amara na we nini umemfanyia?
Sijui hata ni nini.
Umemfanyia nini Amara?
Sijui.
Amara,
Amara.
Babe, sijui.
Amara. Nini umemfanyia?
Wewe tusaidie Fidel pia, tusaidie hapa, tusaidie Fidel.
Ha?
Nini mbaya?
Amara, Amara.
Daktari, unaleta shida hapa. Mbona unafanya hizi
Amara.
Kumbukeni kwamba nimewaambia msiweze kushika vitu zenye zilikuwa kwa meza.
maneno kwa nyumba yangu? Hapana, mbona unaleta shida mingi hapa Amara?
Emmanuel, acha kushika mwenzako.
Nini?
Msichana wangu Angie B, nimewaagiza wasiweze kushika vitu zenye ziko kwa meza.
Na
Unaona huyu msichana ameweza kushika hizo masuruali.
Nai.
Juu kwenye nilizitoa sikukuwa bado nimezitakasa. Nilizitoa huko na nikaziekelea hapa kwa meza, ndipo huyu kijana aweze kutuelezea zilikuwa za kazi gani.
mbona unaharibu?
Na unaona venye ameweza kushika ndo imemfanya azirai.
Hebu mrudishe, rudisha Amara, rudisha Amara.
Sasa mbona unaharibu maneno? Mimi sijui kinaendelea. Mbona unafanya hivi?
Hapana.
Lin.
Unaleta maneno mingi hapa.
Piga magoti mrudishe.
Mimi sijui, mimi sijui.
Anaweza hebu muite.
Babe, babe, babe.
Muite ainuke.
Ni nini daktari umefanya hapa? Umekuja kuharibu
Hapana, daktari ametoa vitu
Wewe
ndoa yetu kwa nyumba.
zangu.
nyamaza, Emmanuel wewe nyamaza.
Wewe ndio umeweka hizi vitu hapa
Nini
Usikize ya,
zote.
nakusumbua wewe?
usikize.
Nyamaza. Unaona mwenzako ameanguka chini.
Umekuja kuharibu ndoa zetu kwa nini?
Sikiza, usikize.
Hii ndoa yetu umeharibu.
Nyamaza.
Vitu za brother yako nimefanya msana yenyewe anguke chini.
Nitaweza kumrudisha sawa.
Unarudisha kwani wewe ndio umemwangusha?
Sitaki hayo maswali.
Babe, babe, babe.
Mi najua chenye kazi ya usinifunze kazi yangu.
Daktari, umefanya nini?
Mi ndio najua chenye ninafanya ndio niweze kumwamsha mahali hapo. Na mtu mwingine yote asijaribu kushika vitu zenye ziko kwa meza mpaka wakati mwenye nitakuja kuzitakasa.
Umefanya nini bibi yangu? Umefanya nini bibi yangu?
Amemfanyia nini hizi vitu si wewe ulikuwa umeweka huko? Eh?
Usijaribu
Samson.
Sio mimi.
kunifunza kazi yangu.
Oh, kwa hivyo si ulikuwa umeweka hizi maswali zake huko?
Sio mimi.
Kwa sababu pia anafahamu ni swali zake.
Sio mimi. Sio mimi nimeweka.
Lin, ona vile brother yako anafanya
Sio daktari ameleta nini hapa kwa nyumba
Mbona yeye anajua
hizi maneno.
yangu?
Wewe
ni
Si usikize Lin.
nimekuambia
manguo zake za
Si
achana na mimi.
ndani.
tulie basi, tulia.
Nimesema achana na mimi tafadhali.
Mimi hawa maneno sijui. Kenye unafanya hapa wewe ndio unajua. Mbona unakuja kuharibu na Emmanuel, unaleta watu waharibu ndoa zetu hapa.
Hapana, mimi nimekuja kutengeneza, si kuharibu. Haya daktari anajua.
Huyu daktari ameleta maneno mingi hapa huyu daktari.
Acha daktari afanye kazi yake, afanye kazi yake.
Babe.
Nitaweza kumwamsha hapo, ndiposa nimpee maji, akoroge na chumvi, ayatakase, na kuna maneno nitakayomwagiza ayafuate, ndiposa akaweze kupata msaada wangu.
Daktari, nini unafanya hapa kwa nyumba yangu?
Yeah.
Nini unafanya kwa nyumba yangu hapa?
Amka Amara. I
Nini unafanya kwa nyumba yangu babe?
Amka, amka.
command you to wake up.
Simama.
Kwa niwe huyu brother wa Lin
Simama hapo.
amegeuka wild.
Shida yako ni nini?
Baba yako amegeuka.
Shida yako ni nini?
Si wewe tu tulie umwambie ukweli.
Wewe huoni mwenzako
Emmanuel, unaharibu
Bwana Emmanuel,
amezirai?
maneno hapa, unaleta watu wengi.
ningeomba uweke maji kidogo kwenye glasi na uweke vijiko 3.5 vya chumvi, alafu nitakuagiza vile utakavyofanya.
Yes. Yeah. Sawa sawa daktari.
Huyu daktari unaharibu maneno mingi hapa. Unakuja kuharibu nyumba yangu kwa nini?
Ukiendelea tena na kubishana na mimi, basi nitakupa adhabu pia nawe.
Mbona unakuja kuharibu Emmanuel?
Usiweke maji mingi,
Chumvi nisaweka.
mpe akoroge.
Nipe huyo.
Ataweza, atakoroga.
Nini mnafanya hapo kwa nyumba yangu?
Koroga hayo maji.
Nini mnafanya kwa nyumba yangu hapa?
Samson, tulie.
Na ningependa pia uweze kurudia maneno nyuma yangu.
Samson, tulia.
Hizi ni nini mnafanya kwa nyumba yangu?
Sema, naomba utakaso kutoka kwa haya maji.
Huu mwanamke ametoka wapi kusumbua?
Naomba utakaso kutoka kwa haya maji.
Na ujue kwamba utasema hayo maneno mara 7.
Wewe mwanamke, mbona unafanya nini kwa nyumba yangu?
Samson, tulia.
Ni nini mnafanya
Ningependa
Mwambie baba yako tulia.
hapa?
kwanza muweze kunipea amani ndiposa kazi yangu ikakuwe rahisi.
Anaongea mingi baba mingi na anasaidiwa.
Uongee kwa sauti ukihesabu mara moja, naomba utakaso kutoka kwa haya maji.
Naomba utakaso kutoka kwa haya
2 hadi mara kwanza,
Ni nini
maji.
nyamaza kwanza unisikize
mnafanya kwa nyumba yangu hapa?
Daktari, mbona huyu Sam
vile nakuagiza.
Hizi ni
ako na
Kumbuka kwamba kama hautafuata venye nakuagiza hautasaidika.
nini mnafanya sijaiona? Ni nini mnafanya kwa nyumba yangu hivi?
Koroga ukisema naomba utakaso kutoka kwa
Sam.
Ni nini mnafanya kwa nyumba
haya maji mara 7 na
Sam, naomba nielewe.
yangu hapa?
uhesabu kwa sauti.
Umeleta mwanamke kuja haribu ndoa
Naomba nielewe. Hebu
Fanya.
yangu hapa.
nyamaza.
Naomba utakaso kutoka kwa haya maji.
Mbona unaharibu nyumba yangu wewe?
Naomba utakaso kutoka kwa haya maji.
Huyu mwanamke umemtoa wapi?
Kumbuka uhesabu
Tulia.
Naomba utakaso kutoka kwa haya maji.
1, 2, 3. Unafaa kuhesabu 1, naomba utakaso kwa haya maji.
Ni nini mnafanya kwa nyumba yangu?
2, naomba utakaso kwa haya maji, hadi afike mara 7 ukihesabu, ndiposa ukaweze kusaidika.
Ni nini mnafanya kwa nyumba yangu sielewi? Mbona mnafanya vitu vingine kwa nyumba yangu zenye sielewi?
Naomba utakaso kutoka kwa haya maji.
Moja.
2,
Ya pili. Naomba utakaso kutoka kwa haya maji. Ya tatu.
Mbona nini mnafanya hapa?
Ya tulia.
Naomba utakaso kutoka kwa haya maji. Kwa mara ya nne. Naomba utakaso kutoka kwa haya maji. Ya tano. Naomba utakaso kutoka kwa haya maji. Ya sita. Naomba utakaso
Mbona sielewi
Hey,
kutoka kwa haya maji.
kinaendelea kwa nyumba yangu?
Sam.
Kwa mara ya mwisho, naomba utakaso kutoka kwa haya maji.
Uko na
Mbona sielewi?
nipe kijiko.
daktari huyu pia anafaa asaidiwe.
Mbona sielewi kinaendelea kwa maisha?
Juu anaongea mingi, yani ako na ile roho ya kuchanganya watu hapa ili watu wasijue kitu nafanya.
Nini mnafanya kwa nyumba yangu? Huyu mwanamke umetoa wapi Emmanuel?
Ningeomba ukunywe haya maji, ukipiga sip unaomba ya kutakase.
Emmanuel. Emmanuel umetoa huyu mwanamke wapi?
Unasema naomba haya maji yanitakase.
Emmanuel umetoa huyu mwanamke wapi kuja kuharibu nyumba yangu?
Ukipiga sip unasema naomba haya maji yanitakase.
Mimi nimekuja kutengeneza, si kuharibu.
Ndiposa haya maji kuna mambo yenye atakufanyikia kwa mwili
Kutengeneza unaharibu. Huyu mwanamke anakuja kuharibu nyumba yangu.
Nimekuja kutengeneza na utaona,
yako, na hizo mavitu zenye umeshika zitakuwa hazina uwezo tena
Unatengeneza nini hapa? Sioni unatengeneza, unaharibu.
utakuja ujue mimi natengeneza.
katika mwili wako.
Hapa naona unaharibu.
Sawa, mpaka mara 7.
Utengenezi, uone vitu vinafanyika hapa na huyu mwanamke umemtoa wapi?
Kumbuka ufanye hayo mara 7.
Umetolewa wapi na Emmanuel kuja kuharibu nyumba yangu?
Nilisema sitaki maswali kama hayo.
Naomba haya maji yanitakase kwa mara ya pili.
Emmanuel umeamua kufanya hivi kwa nyumba yangu.
Naomba haya maji yanitakase kwa mara ya tatu.
Emmanuel umekuja kuharibu nyumba yangu hapa na huyu
Ni nini bana wewe?
Naomba haya maji
mwanamke.
Pepe mingi uko nayo, si utulie.
yanitakase kwa mara ya nne.
Hapana, mbona unaharibu nyumba yangu? Unaweza haribu nyumba yangu na nyamaza tu.
Naomba haya maji yanitakase kwa mara ya tano.
Kuwa na akili, nyamaza.
Nini mnafanya hapa?
Naomba haya maji yanitakase kwa mara ya sita.
Nini mnafanya hapa kwa nyumba yangu?
Naomba haya maji yanitakase kwa mara ya saba na ya mara ya mwisho.
Nini mnafanya kwa nyumba yangu wewe?
Ongea na brother yako nyamaza.
Naomba haya maji yanitakase.
So,
Huyu mwanamke
Achana na mimi.
ongea na brother yako nyamaza.
amekuja kuharibu nyumba yangu.
Sasa kama unaongea kama mwenye
Si wewe umekuja kuharibu nyumba yangu hapa.
Sahii uko sawa, lakini usirudie tena kuguza vitu nilizowanyima, msishike tena.
Mbona unaharibu maneno zangu kwa nyumba yangu?
Nimekusikia daktari.
Wewe unafanya nini
Asante kwa
vitu za bwana yako.
hapa?
maneno yote, asante kwa usaidizi,
Mbona unaharibu maneno yangu hapa?
Hakuna maneno yenye
Amara.
manake
naharibu.
Sasa umeharibu
ningekaa pale kwa miaka yangu
Amara,
nyumba yangu.
yote singelijua.
Amara.
Asante sana Emmanuel kwa kuleta
Unaona
Amara,
daktari.
hizi vitu za
Usikuwe
achana na hao.
uchawi.
na hofu juu niko hapa na nitaweza kuhakikisha kwamba hautarudi jinsi ulivyokuwa,
Amara, usisikize hao watu. Wewe ni bibi yangu, usisikize hao watu.
Nina imani.
Daktari, daktari.
utaweza kuwa sawa.
Nina imani.
Nataka niambie Amara aone vitu zenye bwana yake alikuwa anamfanyia.
Emmanuel,
Ona hizi uchawi.
Wewe nyamaza,
Hizi
umekuja kuharibu
nyamaza,
uchawi.
ndoa yangu.
nyamaza, nyamaza na ufunge mdomo.
For sure. Umekuja kukaa na mtu kwa ndoa na mtu anakufanyia hivi, anakuweka chini.
Emmanuel.